Giza, ziko nguvu za mizimu, ziko nguvu za wakuu, lakini tunapozungumza ufalme wa Mungu ni nguvu kuu. Lakini jambo la tatu, ufalme wa Mungu maana yake ni utisho. Utisho. Utisho ulio mkuu. Utisho ulio mkuu, yani sio jambo la kawaida, sio jambo dogo. Ukionekana mahali watu wanaogopa. Kama watu wanazungumza jambo, ukifika wananyamaza. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kile ambacho umekibeba, ufalme wa Mungu ulioko ndani yako. Yaani kama mahali fulani kuna wadada fulani wameokoka. Sasa alikuwa ana ofisi yake ya kushona cherehani. Ofisi ya kushona cherehani. Unajua? Sasa majirani, mafundi wenzake walikuwa wanamuonea wivu, wakamwendea kwa waganga wa kienyeji ili kufunga ile biashara yake. Na ile walichofanya, walimwekea mtego. Yaani akiingia kwenye ile biashara yake, akifungua geti, wakaweka mtego pale ili anaswe. Yule dada akaingia kwenye biashara yake. Akaingia. Na wale watu wakaona yupo tu anafanya kazi pale, wakaenda kumuuliza, lo, hakuna chochote kilichotokea? Akasema hakuna. Wakashangaa. Wakasema, wewe kweli umeokoka? Kilichowekwa mahali hapa sio wewe uendelee kuishi. Kwa hiyo wakampa hiyo siri na wakaanza kumtia moyo, mshike sana Mungu wako. Yaani ufalme wa Mungu ukiwa na wewe, ufalme wa Mungu ukiwa moyoni mwako, nataka nikwambie utiisho wa Mungu utakwenda pamoja na wewe kila mahali. Ngoja nikupe hili andiko, litakuwa baraka kubwa sana kwako. Injili ya Mathayo sura ya 6. Injili ya Mathayo sura ya 6, nikusomee mstari wa 9. Nisome hadi ule mstari wa 13. Anasema hivi: basi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe wale waliotukosa, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Angalia ule mstari wa 9b. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Uliwahi kupata kujiuliza swali, Yesu anapofundisha wanafunzi wake wa Kristo waite ufalme uje, uliwahi jiuliza maana yake ni nini? Unajua Yesu ni kama vile anaitoa siri kwa wale walio wake hapa duniani, wale wa kwake. Anakaa nao faragha, anawafundisha salini, ombeni, uiteni ufalme wa Mungu Baba uje kwenye maisha yenu. Maana yake ni kwamba unaweza ukauita ufalme ukaja, na ukaja ukawepo mahali, ukakaa mahali, ukaishi mahali na watu wakauona katika yale maeneo makubwa matatu. Sasa huyu ni Yesu mwenyewe anafundisha wanafunzi kanisa wamuombe Baba awape ufalme. Napenda sana Injili ya Luka sura ya 12, alifafanua vizuri kipengele mstari wa 32. Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 32. Naomba nisome hili andiko. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ninyi ule ufalme. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme.
Anayezungumza haya ni Yesu, anasema na watu wake, anazungumza na watu wake, usiogope, usiogope. Unajua ni kwa nini Yesu anasema usiogope? Ni kwa sababu baba yake anamfahamu, anamjua, ameona vyema kukupa wewe ufalme. Ufalme ni nguvu, ufalme ni mamlaka, ufalme ni utisho. Yaani Baba wa mbinguni anatamani ufalme wake uje kwetu, uje kwako mahali ulipo na kutangazia, usiogope mambo yoyote, usiogope. Mungu Baba ameona vyema akupe ule ufalme. Uko tayari? Uko tayari? Nitakufundisha vipindi vinavyofuata vitu vya muhimu ambavyo vinapaswa kuonekana kwenye maisha yako ili ufalme huu wa Mungu uje kwenye maisha yako, uje kwenye maisha yako. Ni haki ya kanisa, ni haki ya watu wa Mungu, ni haki ya watu wa Mungu kuishi na ufalme wa Mungu Baba. Mtu wa Mungu, nataka nikuombee kidogo, angalau dakika chache hizi nilizopewa na Bwana, niombe kidogo kwa ajili yako. Inawezekana kabisa hujaelewa, lakini nataka nikwambie, tukiuita ufalme wa Mungu kwa ajili ya maisha yako unakuja. Naweza nikauita ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, moyoni mwako, kwenye afya yako. Naweza nikauleta ufalme wa Mungu kwa maombi hapo kwenye nyumba yako, kwenye ndoa yako, biashara yako, pale kazini kwako, kwa mtoto wako. Naweza nikauleta. Nataka niombe kwa ajili yako, ufalme wa Mungu uje kwako, uende pamoja na wewe. Ngoja niombe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai, sante Bwana Yesu kwa neema yako na uaminifu wako. Wewe ni Mungu uliyetupa neema sisi watoto wako na wanao tuweze kulitafakari neno lako Baba, katika jina la Yesu. Sante kwa kila aliyesikia. Biblia imeandika imani chanzo chake ni kusikia. Naamini kabisa wamesikia na imani ndani yao imenyanyuka. Katika jina la Yesu na uachia ufalme wako Mungu Baba uje uende kwa mtu huyu anayesikia sauti hii, kwa damu ya Yesu aliye hai, na utuma ufalme wako Yesu kwa neno lako na kwa mamlaka yako, kwa jina la Yesu, na uleta ufalme wa Bwana katika maisha yako, na uleta ufalme wa Bwana katika nyumba yako, na uleta ufalme wa Bwana pale kazini kwako, na leta ufalme wa Bwana pale shambani, kwenye mali zako, kila mahali kwa watoto wako, na uleta ufalme wa Bwana, mamlaka iliyo kuu ikakufunike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kutabilia mema kwa damu ya Yesu. Ubarikiwe kwa damu ya Yesu, unyanyuliwe kwa damu ya Yesu, upone magonjwa yako yakuache, tabu zako zikuache, huzuni yako ikuache, na maumivu yoyote yaliyo katika mwili wako yakuache kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, nakushukuru unanisikia. Ponya mtu wako huyu, nena na mtu wako sasa, uso wako uende pamoja naye katika jina la Yesu naomba nikishukuru, amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Ni mimi ndugu yako Shemasi Sparam Cuthbert Mwambe, napatikana Ukonga Magereza, kanisa Anglikana Church pale njiani kabisa lile kanisa la vioo. Karibu tuendelee kutiana moyo. Ikiwa natamani kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwa kukupa maelekezo kufika kwetu ama kwa maombi na ushauri, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hii muhimu, Airtel 0784 682 691. Unaweza tafuta kwa maombi na ushauri. Mungu Baba awabariki sana. Amen.